A'udhu billahi samil alim min al-la'in ash-shaytani rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammad wa alihi at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine kukutana katika mfululizo wa vipindi hivi kukumbushana yale ambayo kwamba ni muhimu yanayofungamana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ningependa leo tuyakumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi yanayotuelekezea kuzingatia, kuwajali na kuwapa umuhimu watu wenye tabaka tofauti tofauti katika jamii yetu, hususan wenye kuhitaji, fukara, mafukara na maskini, na vile vile kuwajali watu karibu yetu. Alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi, watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, na toeni sadaqa kwa ajili ya wahitaji miongoni mwenu, mafukara, yani wingi wa fakir, ambaye kwamba hana cha kumtosha katika kukidhi mahitaji yake. Wa masakinikum, na wale ambao kwamba hali yao ni mbaya zaidi, hawana miliki lolote hata chakula cha siku labda. Kisha akasema waqiru kibarakum, na wape heshima wazee wenu, wakubwa zenu. Warhamu sigarakum, na wale ambao kwamba ni wadogo zenu, muwe na huruma na wao mnapokuwa mnaamiliana na wao. Wasilu arhamakum, na ungeni jamii zenu. Ni muhimu sana sisi kama jamii kuwa na mafungamano, kuwa na ushirikiano, kuwa na kujaliana, kutokupuuzia hali ambazo kwamba baadhi yetu watakuwa wanapitia ndani yake, hususan wale ambao kwamba tunashirikiana na wao katika imani. Ni jukumu letu sisi kuangalia na kuwatazama na kujaribu kukidhi mahitaji yao. Na hii hali na hii tabia ya ukarimu na kuwaangalia wanaohitaji na kuwasaidia ndio mojawapo ya khulq na tabia ambazo kwamba zinampelekea mtu katika kuchuma daraja kubwa ya imani, katika kuwasaidia watu wanyonge na wahitaji. Mtu anakuwa ni mwenye kuimarisha imani yake na kusafisha moyo wake kutokana na mafungamano mabaya ya kidunia. Hii ndio maana utaona vipi anavyosifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya watu katika Qur'an al-Karim. Anatusifia na kutupongezea Ahlul Bait na kubakisha utajo wao katika Qur'an al-Karim kwa sababu ya kujitolea kwao, kwa sababu ya kujinyima wao na kuwatanguliza na kuwapa wengine. Mfano wa Ahlul Bait alayhim salam walipotoa chakula chao kila mkombo walikuwa na kimiliki tu kwa ajili ya siku hiyo, na walikuwa wamefunga kwa ajili ya mtumwa na mfungwa na yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo akawatunukia sifa hizo katika surati Dahr au surati Al-Insan, ili kwamba wawe ni mfano, iwe ni mfano kwetu, mfano wa kudumu. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, wanaangalia wafungwa Ingawa alikuwa ni mtu mmoja kila siku akija, lakini ikawa kwamba hii ndiyo hulka yao, hii ndiyo tabia yao, na wanafanya hayo kwa ajili ya kumfurahisha na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawataki chochote kutoka kwa mtu yeyote yule. La nuridu minkum jazaan wala shukura, taki mtu sifu, mtu pongeze, ama mtu rudishie kitu chochote kile, mtu lipe kwa kitu chochote kile. Huu ndio mfano unaotoa. Katika mwezi mtukufu Ramadhani kuna fursa ya kulea hii tabia na kuwazingatia watu ambao kwamba ni wanyonge na watu ambao kwamba hawajiwezi, kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunikia. Kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani kwako na kukujaribu wewe, kwamba pale utakapoulizwa kukitoa sio chote, baadhi yake, je, utakuwa uko tayari, uko radhi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama utakanusha, ama utakataza, ama utazuia? Basi isome Surati Al-Maun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu bid-din, umemwona yule ambaye kwamba anakadhibisha dini. Wadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, yule ambaye kwamba anakadhibisha dini, hamzingatii yatima, bali anamfukuza, na wala hawi ni mwenye kuzingatia ama hawi ni mwenye kuhimiza kulisha maskini. Kwa nini tunapata maafa na mashakil mengi katika jamii? Kwa nini kunakuwa na uharibifu na kunakuwa na ufisadi na uchafu na crime? Ni kwa sababu ya kutokuzingatia kama jamii kuangalia wale ambao kwamba wanahitaji miongoni mwetu. Kwa nini kuna watoto wengi barabarani? Kuna maskini wengi wanalala njiani, kuna watu wengi wa kunyosha mkono kila mahali. Hawa wanabadilika kuwa ndio chanzo cha uharibifu katika jamii. Jamii yetu haiwezi kuimarika, haiwezi ikawa na nguvu pasina ya sisi kuangalia kwamba hakuna tofauti kubwa baina ya matajiri na baina ya maskini. Ama kwa uchache maskini wanaangaliwa na wanakidhiwa haja zao. Kuna hadithi nyingi sana ambazo kwamba zimetumiza mbali na Qur'an al-Karim kuangalia maskini na kuwakidhia haja zao. Imepokelewa kutoka kwa Al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salam, asema inna Allah azza wa jal farada lilfuqara fi amwali al-aghniya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mali ya matajiri kifungo kwa ajili ya mafukara wenye kuhitaji, yaktafuna bi, kinawatosheleza. Kuna yani ni mashiatullah, ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awape huo mtihani kwamba wale watakaokuwa wamekabidhiwa baadhi ya neema wawe ni wenye kuangalia wale ambao kwamba hawana. Walau alima Allah anna alladhi faradha lahum lam yakfihim lazadahum, kama Mwenyezi Mungu angejua kwamba kile alichoamrisha wawape maskini hakingetosha, angewazidishia, yani ili kwamba waweze kuwa na kitu kinachotosha kuwapatia maskini. Fa innama yuta alfuqara mimma utu fa innama yuta alfuqara bima utu min man'in man mana'ahum huquqahum, yani yanayowafikia mafukara ni kwa sababu ya kilichozuiliwa kwa ajili yao, yani badala ya kwamba kiwe chenye kuwafikia hakikuwafikia, ndio maana wakawa wanapata mateso wanayoyapata. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amejalia kifungo maalum katika mali ya matajiri kwa ajili ya mafukara.
Kisha akasema inna Allaha ta'ala khalaqa al-khalqa kullahum saghirahum wa kabirahum fa'alima saghirahum wa kabirahum fa'alima saghirahum wa kabirahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wote, mdogo na mkubwa, na anajua mdogo na mkubwa. Wa alima ghaniyahum wa faqirahum, na anajua ambaye kwamba ni mwenye uwezo na ambaye kwamba hana uwezo. Faja'ala min kulli alfin insan 25 miskinan, katika kila alfu kuna idadi ya 25 watu ambao kwamba ni maskini. Falau alima anna dhalika la yasauhum lazadahum, angejua kwamba wanachokimiliki hakiwatoshi angewaongezea, yani kuwapa mafukara. Li'annahu khaliquhum wa huwa a'lam bihim, na kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wao na anajua zaidi hali zao. Ukipiga macho pembe zote za ardhi utaona kuna mafukara, utaona kuna mahali ambapo kwamba watu wanahitajia. Na kwa hivyo amri iko wazi kwetu sisi kwamba awe mtu atawazingatia hawa wanaohitaji na kuwasaidia, bali ni wasila ya sisi kufikia taa na ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyotanguliza, na kujenga akhira. Amirul Mu'minin salawatullah salamu alayhi anamwambia al-Imam al-Hasan salawatullah salamu alayhi, wa idha wajadta min ahli al-faqati man yahmilu laka zadaka ila yawmi al-qiyamati fayuwafika bihi ghadan haythu tahtaju ilayhi faghtanimuhu. Ukipata mtu ambaye kwamba atakubebea zadi yako, yani your provision, mahitaji yako mpaka siku ya kiyama, ukifika siku ya kiyama ukabidhiwe mzigo huu, mzigo huu ni wako, fanya hivyo. Nayo ni kwa kutokana na kutoa zaka na kutoa sadaka. Ukimpa mtu ni kama umetanguliza kwa ajili ya nafsi yako, umejitangulizia mwenyewe. Wa akthir min tazwidihi wa anta qadirun alayhi, zidisha, toa zaidi kwa sababu unajitolea wewe mwenyewe. Fala'allaka tatlubuhu fala tajiduhu, unaweza kumkosa yule ambaye kwamba atakubebea huo mzigo ikiwa utakuwa ni mwenye kukosa hiyo nafasi. Na ahadith nyingi mno ambazo kwamba zinatuhimiza kuwajali na kuwazingatia watu ambao kwamba wanahitaji. Imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Tunamalizia na hii hadithi, ala wa man istakhaffa bifaqirin muslimin faqad istakhaffa bihaqqillah. Wakati mwingine mtu anaweza kuja ni hoihahe, hali yake taaban, hakuna anayemzingatia, bali baadhi wanaweza kumdharau kwa sababu ya unyonge wake na ufukara wake. Mwenye kufanya hivyo amemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yastakhifu bihi yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atamdunisha siku ya Kiyama. Sadaqa katika mwezi huu inalipa mara nyingi. Tumia hii nafasi kutoa sadaka kwa ajili ya maskini, wenye imani daraja ya kwanza, na wasiokuwa na imani pia, au wasiokuwa Waislamu pia wanastahiki na pia wanafaa kupata kifungu katika hicho. Iwe mwezi huu ni wa kheri na ni wenye baraka kwa umma wote na kwa jamii yote, na kuondosha sababu ya uchafu na ufisadi na maafa mengi katika jamii. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.